Naitwa Peter Jimmy Masumbuko, ni mkufunzi kutoka Wakala wa Elimu na Mafunzo ya Uvuvi na niko kituo cha Nyegezi Mwanza. Mbele yenu mnachokiona hapa ni teknolojia ya uzalishaji na ukuzaji viumbe kwenye maji. Lakini hapa hili tenki lina samaki aina ya sato. Lakini pia hapa juu unachokiona hapa ni mimea ya mpunga. Na tunachofanya hivi ni ufugaji wa samaki mahususi kwenye maeneo ambayo yana changamoto ya maji, hususani mjini ambako maji ni gharama. Sasa kwa mfugaji wa kawaida, ufugaji tuliouzoea wa kwenye mabwawa, mabwawa yanatumia maji kwa wingi zaidi. Sasa ufugaji wa namna hii ni msaada sana kwa mtu ambaye yuko kwenye maeneo ya mjini au maeneo ambayo yana changamoto ya maji. Kwa maana ipi? Samaki hawa tunapowalisha kawaida, kuna mabaki ya chakula huwa kinabaki, lakini pia kuna kinyesi. Sasa kinyesi pamoja na chakula kile kikibaki kinazalisha sumu aina ya amonia. Amonia kwa samaki inamdumaza, haimkuzi. Lakini pia ikiwa kwa wingi inaua. Sasa ni vizuri tukaiondoa hiyo sumu. Tunaiondoaje hiyo sumu? Kwa mtu anayefuga kwenye mabwawa tunamshauri abadilishe maji walau kila wiki. Lakini kwa mtu aliyeko mjini au maeneo yenye changamoto ya maji, kama nilivyotangulia kusema, itakuwa ni changamoto kubwa kwake. Sasa teknolojia hii inamfanya mtu afuge samaki pasipo kutoa maji. Sasa kinachofanyika ni nini? Tutaiondoaje hiyo sumu? Kuna pump imeunganishwa kwenye huu mfumo ambayo inavuta maji kutoka kwa samaki yakiwa yamebeba ile sumu. Yale maji yanapita katika huu mpunga. Huu mpunga utabadilisha ile sumu kuwa malighafi muhimu kwa ajili ya mimea, kwa maana ya mbolea. Kwa itatumia ile na maji yataendelea kutiririka kupitia katika midomo hii kurudi kwenye tenki la samaki yakiwa hayana sumu ile. Kwa hiyo mpunga utanufaika, lakini samaki pia watakuwa wamenufaika kwa maana ya kuondolewa ile sumu. Lakini mimea itanufaika kwa maana ya kuwa imepata ile mbolea. Kwa hapa mfugaji atavuna mazao mawili, atavuna samaki na atavuna mpunga. Kwa atakuwa na mazao mawili. Faida ya mfumo wa namna hii kwanza ni kukupunguzia eneo, za eneo dogo, maana utafuga katika eneo dogo, lakini pia matumizi ya maji ni kidogo. Kama nilivyotangulia kusema, maji hapa hatubadilishi, maji ni yale yale. Tutakuwa tunaongezea kidogo tu, pengine kama kuna kuvuja au kuna maji yanayotoka kwa njia ya mvuke yanavukizwa, ndio tunaongezea hapo. Kwa hiyo ni teknolojia muhimu sana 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 kwa watu waishio maeneo ya mjini au kwenye maeneo yenye changamoto ya maji. Faida nyingine ya mfumo huu, kama nilivyosema, hapa tuna mazao mawili, tuna samaki lakini pia tuna mpunga. Kwa hiyo kama ni utafanya biashara, utauza mpunga, utauza pia samaki. Na bahati nzuri hivi vyote vinaenda sambamba. Muda wake wa mavuno ni miezi 6 mpaka miezi 8. Changamoto kubwa ya mfumo huu huwa ni umeme. Kwa kweli tunahitaji umeme masaa 24. Lakini kitu ambacho tunakushauri ili uepukane na changamoto hiyo ni vizuri ukatumia sola. Ukatumia sola ili iweze kurani huu mfumo kwa muda wa masaa 24 pasipo kupata tatizo lolote. Na kitu ambacho sijakisema, hiki ni eneo dogo. Huu mfumo wetu huu una mita 4 kwa mita 4 kwa kina cha mita 1. Maana ni cubic mita 4. Cubic mita 4 ambayo inaweza kubeba samaki 400. Kwa maana ya cubic mita 1 inabeba samaki 50 mpaka 100. Kwa hiyo kwa ukubwa wa hili dubwasha letu hili lenye cubic mita 4 linabeba samaki 400. Kwa samaki walioko humu ni wengi sana. Sasa kama ni wengi, manake uwezo wake wa kuzalisha sumu ni mkubwa pia. Kwa umeme unapokatika zaidi ya masaa 4, kwa kweli ni hatarishi kwa samaki. Samaki wengi utakuta wamekufa. Sasa ili kukabiliana na changamoto hiyo, ndio maana tunakusihi utumie njia mbadala ya nishati ambayo ni sola. Sasa mbali na mfumo wetu huu kama nilivyotoka kuelezea, hawa samaki humu tunawakuza kwa muda wa miezi 5, nini miezi 6 mpaka miezi 8.
Wakifikia wastani wa uzito wa gramu 250 mpaka gramu 500. Hawa samaki tunawapandikiza wakiwa katika saizi ya vifaranga. Tunatumia sana neno mbegu ya samaki. Na mbegu yetu ya samaki ni kama unavyoiona hapa. Hawa ni sato, ni samaki aina ya sato, na hao unawaona wana wiki 2. Tunawazalisha katika vituo vyetu vya Wakala wa Elimu na Mafunzo ya Uvuvi, mbegu bora kabisa. Na ukihitaji mbegu aina ya sato, tunazo jamii mbili. Tuna sato wale wa kuzaliana, lakini tuna sato wa jinsia moja au monosex kwa jina ambalo limezoeleka zaidi. Mfugaji wa kawaida tunamshauri afuge samaki jinsia moja. Kwa nini jinsia moja? Fuga jinsia moja na hasa dume. Dume hatumii nishati kubwa kwenye mchakato wa kuzaliana. Kwa maana hiyo atatumia nguvu nyingi au energy kubwa kwenye kujenga nyama au misuli bila nguvu ile kuielekeza kwenye shughuli nyingine za uzazi, kama jinsi ilivyo kwa samaki aina ya jike. Na kiukweli dume ndiye anayependwa zaidi sokoni. Wewe unayenitizama, unapoenda kutafuta samaki, kununua samaki sokoni, utakubaliana na mimi kwamba utahitaji samaki ambaye ni mkubwa na si samaki mdogo. Kwa hiyo ndio maana tunapendelea kufuga samaki dume, kwa maana ni mkubwa, anakuwa haraka na anakuwa ni na nyama ya kutosha, tofauti na jinsi ilivyo kwa samaki jike. Japo kweli jike ana ladha nzuri, lakini ni saizi ndogo. Kwa vituo vyetu hivi vinazalisha samaki aina ya sato wa jinsia moja, ambayo ndio tunamshauri mfugaji wetu wa samaki afuge ili apate mazao yaliyo mazuri. Sasa kwa nini hatupendelee samaki wanaozaliana? Ni kwa sababu ina changamoto yake. Wakizaliana wakafurika kwenye bwawa, itakuia vigumu sana kujua kuna samaki kiasi gani, ili ujue kiwango cha chakula unachopaswa kuwapa. Hiyo ndio changamoto kubwa yake. Lakini nyingine ni kwamba kutakuwa na tofauti tofauti ya size. Kuna samaki watakuwa wakubwa, kuna samaki watakuwa wadogo zaidi. Sasa hii hatupendekezi kitaalamu itokee kwa sababu zile zile nilizozitaja, changamoto ya ulishaji. Lakini pia samaki wakubwa wana desturi ya kuwala wale wadogo. Sasa kama tunalenga kuwa na mazao yaliyo mazuri, ni vizuri tukafuga samaki wa aina moja. Lakini vituo vyetu pia vinazalisha samaki aina ya kambale. Kwenye nchi zetu hizi za kitropic, samaki wanaofanya vizuri sana kwa mazingira ya maji baridi ni samaki aina ya sato ambao kitaalamu tunamuita Oreochromis niloticus, pamoja na kambale au African catfish, na jina la kitaalamu tunamuita Clarias gariepinus. Hawa samaki wote tunazalisha katika vituo vyetu. Kwa karibuni sana kwa ajili ya kupata mbegu iliyo bora kutoka kwenye vituo vyetu vya Wakala wa Elimu na Mafunzo ya Uvuvi. Samaki wengine unaowaona hawa ni samaki wa mapambo. Ni samaki wa mapambo. Samaki hawa ni kwa ajili ya kupendezesha nyumba, lakini wanayo faida nyingine, naomba leo nikuelezee. Wanaondoa msongo wa mawazo. Kati ya kitu kibaya sana katika afya ya binadamu ni kuwa katika hali ya msongo. Sasa ukifuga samaki wa namna hii, wanakuondolea ule msongo. Kwa nini? Utakuwa shuhuda wa hiki ninachokisema. Unapowatizama wale samaki wanapendeza, na unapowalisha kwa kweli wanafurahisha. Mambo yote haya yatakuondolea, yatakutoa katika hali ya msongo na kukusahaulisha, na hivyo kukuimarishia kinga yako ya mwili. Hivyo itakuwa mahiri, yatakuwa madhubuti kwa ajili ya kukabiliana na tunaita wadudu nyemelezi ambao wanashambulia kinga ya mwili na hivyo kukupa ugonjwa. Kwa hiyo ni muhimu sana tukawa na samaki wa namna hii kwa ajili ya kupendezesha nyumba zetu, lakini kwa sababu nyingine ya muhimu kabisa ambayo nimetoka kuisema hapa sasa hivi. Nashukuru sana, naomba niwakaribishe Wakala wa Elimu na Mafunzo ya Uvuvi kwa ajili ya elimu iliyo bora, elimu ambayo inaweza ikakuajiri, kuajiriwa na pengine kuajiriwa katika maeneo mengine. Nakushukuru sana.
Ili kupata mafunzo zaidi, Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.